Bana, tuko nyumbani kwa Nandy Mbezi Beach na hapa tumebahatika kukutana na dada yake actually. Dada yake kabisa ambaye wewe ni wa kwanza, si ndio?
Ndio wa kwanza.
Yaani ukitoka wewe anafuata Nandy alafu anafuata nisikia mko watatu.
Wa mwisho yuko chuo, anasoma Mzumbe.
Mmebahatika kuwa watatu tu kwenye familia yenu.
Ndio watatu, wa kike wote.
Wote wa kike. Tamani kuona mdogo wenu wa kiume labda hapo katikati.
Sijui tunaweza tukampata mdogo wetu. Mungu akipenda.
Nataka uniambie mahusiano yako wewe pamoja na muziki wa Nandy. Nimesikia ni moja kati ya watu ambao mlikuwa mnamsupport sana kipindi ameanza muziki actually, kwa sababu alikuwa mdogo sana. Changamoto gani ambazo umezipitia mpaka Nandy leo amesimama hapa, ameshakuwa msanii mkubwa? Ukitaja wasanii wakubwa Tanzania huwezi kumtaja Nandy.
Changamoto zilikuwa nyingi kwa sababu alikuwa mdogo, yuko shule, akitoka shule likizo ndo anaendaenda kwenye mastudio studio. Kwa hiyo changamoto nilizokuwa nazipata mimi ni ile kwenda naye kwenye hao mastudio. Tunakaa hadi usiku, anarekodi, tunawekwa hapo nje mpaka sio ndo mazamu zamu kwa zamu, sio aitwe arekodi, ndo hizo changamoto. Kwa hiyo tukawa tunarudi nyumbani usiku. Wazazi wakawa hawapendi hilo swala.
Labda wakati Nandy anafanya hizo harakati, kuna kitu kingine ambacho wewe unafikiria labda Nandy angekitilia nguvu tofauti na muziki labda? Unamuona katika engo gani ukitoa muziki?
Kwenye kuimba. Yaani hana kitu kingine zaidi ya hicho hicho kuimba. Tena dini zaidi, nyimbo za dini. Anapenda, yani akiimbaga nyimbo za dini naona anaimba vizuri.
Kwa mnaimba naye zamani?
Mimi sijawahi kuimba. Yeye mwenyewe shule. Kwa naona anaimba nyimbo za dini dini. Mpaka sasa hivi yani akiimba nyimbo ya dini naona anaimba vizuri.
Nimesikia pia anataka kutoa EP, yani mchanganyiko wa nyimbo, extended playlist ya nyimbo za gospel. Hii inspiration imetoka labda kwako, ulimshawishi labda namna moja ama nyingine atoe mambo ya dini labda kwa sababu unamfahamu vizuri katika upande huu?
Ni mama.
Ndio alimwambia inabidi saizi utoe za gospel.
Mwambia gani fanya, tafuta, tengeneza hata album nyimbo nyingi za gospel ziwepo tu. Ili hata ikifikia kuna kipindi unataka kuachana na Bongo Flava unaimba hizo nyimbo za dini itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo mama ndo zaidi.
Okay, watoto wa kike kwenye muziki kwa namna moja ama nyingine wanapata sana changamoto kubwa sana mpaka wanafika hapa. Labda kuna kipindi ulifikia tu ukasema da, kwa nini usiachane na muziki ufanye vitu vingine? Labda wewe kama dada kuna tukio labda lilitokea kubwa ukaona hii kwa Nandy si sawa, hebu aache tu afanye vitu vingine.
Kwa viko yani lazima vitu kama hivyo kwenye familia unamwambia kwa nini usifanye hivi, kwa nini lakini yani hakuna kitu kikubwa sana cha kumfanya pia tukasema tumkatishe ndoto zake. Hapana, kwa sababu yeye mwenyewe anajua nini anafanya. Ni yule mtu hata akikatishwa tamaa wala hakati tamaa kirahisi. Anapambana mwenyewe.
Kitu gani ambacho kinakushangaza Nandy mpaka leo yuko hapa? Labda ungehisi labda angekata tamaa. Kitu gani kinakushangaza, yani ujasiri au yani unamuona Nandy katika engo ipi?
Huyu ni jasiri kweli. Ni mtu ambaye yeye mwenyewe anaweza akafanya kitu chake, akatoa ushauri, akamwambia meneja tufanye hivi na hivi na hivi na hichi naona ndio kitakuwa kizuri, na akienda kwenye hiyo ngo hiyo anayoisemea kinakuwa kweli kizuri. Kwa hiyo huyu ni jasiri kwa kweli.
Kuna vitu vingi sana vinatokea kwenye mitandao ya kijamii, tunakutana nazo kwenye simu zetu. Wakati mwingine tunatamani kama watu wa karibu vitu visifike kwa watu. Nandy pia ni miongoni mwa wasanii ambao kuna vitu vibaya vishaimtokea. Ukiwa kama dada au mtu wake wa karibu sana, huwa unajaribu kubalance vipi kumfikishia au kumpa pole au kumfariji kwa namna yoyote inapotokea kitu kibaya kwake?
Ni kumtafuta tu haraka iwezekanavyo.
Kwani mnaishi wote?
Hapana, mimi nakaa kwangu, mimi nimeolewa.
Ni hapa Dar es Salaam lakini.
Hapa hapa. Ni kumtafuta, yani kutokea kitu ambacho unajua kabisa, anaweza kukatokea kikubwa zaidi kikamwathiri, ni kumtafuta tu haraka. Unakuta hata mama au baba, hebu mpigie mwenzio mjue yuko wapi, mfuate. Marafiki ananiambia kaa naye nini, ndio maana unakuta mimi muda mwingi niko naye. Utafikiria ni watu ambao tumelingana au vipi, lakini nakaa naye kwa mambo kama hayo, kumkwaza, kumpa ile mahope. Kama hana mtu wa hivyo, unakuta mtu kama huyo anaharibikiwa. Na pia mimi kwenye familia bila kumfuatilia, unakuta anashafanya vitu vingi vya ajabu, mabangi manini. Kwa hiyo akiona Huyu ataenda kusema huyu. Kwa hiyo unakuta hata akifanya anafanya labda kwa kuibaiba kama ni mfanyaji. Lakini mimi ndo maana muda mwingi niko karibu naye ili vitu kama hivyo visitokee. Awe na yule mtu anajua wa kumkimbilia. Kuliko ningekuwa namtenga, yani sijihusishi sana na vitu vyake.
Mwezi wa mahaba huu. Kama dada wa Nandy, mahaba yako labda ungependa kuonesha kwa nani ambaye wa karibu sana kwako, ambaye unahisi yani kwamba unampenda muda wote?
Mume wangu.
Tunaweza kumjua
Wewe tu labda ndo umjui.
kwa jina?
Anaitwa Dundas Bryson.
Okay. Yupo hapa Dar es Salaam.
Yupo kazini sasa hivi.
Mwambie neno.
Nampenda.
Okay, neno moja la mwisho la kushare kwa mashabiki wa Nandy pamoja na wewe, kwa sababu mashabiki wa Nandy najua hata wewe pia wanakushabikia.
Okay, mi ninachoweza kusema kwamba muendelee kumsupport Nandy. Tunaamini bila nyie asingefikia hapa. Na najua na mashabiki wale kindakindaki. Kwa hiyo wasikate tamaa, waendelee kuwa nyuma yake sababu ndio hivyo.
Kwenye nyimbo ya Koffi hujatajwa mle?
Kwa kweli sijataja.
Sasa ulikuwa wapi?
Sikuwepo, ningekuwepo ningeomba nitaje.
Asante sana.
Haya, poa.
Thank you.
Haya.
Asante.
Anawawakilisha. Mnaonaje kama familia uwakilishi wake?
Tuko proud.
Mko proud sana eh? Eh. Katika kazi za Nandy, kazi gani ambayo unaipenda sana? Ukiwa nyumbani unaimba kweli kweli? Wimbo gani ambao unaupenda? Kivuruge, eh? Utakuwa una ujumbe huo Selina. Una ujumbe mwingi sana eh? Kwa siku kama hii ya leo mnakuwepo hapa kama familia, natamani kujua mnapokuwepo kuna vitu gani vinakuwa vinafanyika? Yaani mkiwa kama familia, sio sisi waalikwa tunakuja na maiki zetu hapa nini nini, nyinyi kama familia.
Sisi kama sisi tunakuwa hapa kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Hatuwezi tukamwachia yeye mwenyewe na wakabaki wafanye. Kwa hiyo unakuta kama mimi niko naangalia kila kitu kiende sawa basi.
Sawa.
Selina, mimi natamani kujua wewe ndio mkubwa eh? Unapoona mdogo wako anasemwa kwa maneno, anasimangwa, muda mwingine hadi kutukanwa, wewe kama dada huwa unachukuliaje na huwa unamwambia nini? Maanake katika watu ambao hata umseme vipi umtukane sioni abadilike, huwa unamwambia nini na nyinyi huwa mnajisikiaje kama familia?
Hicho kitu kilikuwa kinatuumiza zamani, miaka ya nyuma, lakini kwa sasa hivi yeye mwenyewe yeye ndo alitufanya sisi tuone ni kitu cha kawaida, yeye mwenyewe. Lakini kuna vitu vingine sisi kama sisi hatuwezi kuvichukulia ni kirahisi rahisi, tunaumia. Kwa hiyo unakuta unamuuliza au vingine hutaki hata avione, unakuta watu wa pembeni washamuonyesha. Basi.
Mimi nataka kujua Selina kitu kimoja, changamoto zipi ambazo ziliweza kutokea katika familia pindi ambapo Nandy sasa anaingia rasmi katika muziki? Ni mtoto wa kike na mnajua kabisa kama kwenye muziki kuna changamoto nyingi sana. Mapokeo nataka kujua yalikuwa yapi?
Hatukuyapokea vizuri kwa sababu tunajua alianza muziki zamani sana.
Ndio.
Na muda mwingi alikuwa ananifanya mimi hata nisifanye vitu vyangu, niwe naye kwa ajili ya kumwangalia kwa sababu alikuwa ni mdogo. Kipindi anaanza muziki anaenda kwenye mastudio kwa Benja, Mapojapo, Mbezi huko. Kwa hiyo inabidi niwe naye.
Ndio. Sawa sawa.
Arekodi nyimbo, turudi nyumbani saa 9 za usiku tukirudi. Kwa hiyo mama na baba wakiona, kumbe ulikuwa naye hivyo. Au saa nyingine ananipigia niko studio nitachelewa, basi kaa kaa mahali. Kwa hiyo inabidi mimi ni pause pause mahali ili tuweze kuongea naye ndani. Otherwise inakuwa ni shida. Haikuchukuliwa ile kwamba unaimba sawa, hapana. Ilichukua muda.
Sawa sawa.
Aya, shukrani sana Selina, eh? Tunakushukuru, asante tumeweza kuzungumza na wewe. Nandy, katika kukamilisha leo leo, nani ambaye una kila sababu ya kumshukuru hapa leo hii mbele yetu? Ni nani katika kukamilisha mpaka kufanikisha leo leo?
Kwanza kabisa nimshukuru Mopao.